Iko kwa ground na watu wataki kukubali hiyo. So far mnatakana mjue hao wenye bado wanauliza kwani kulikuwa na by election jana, ndio wale watakuwa wanauliza next year wakati Ruto atakuwa akiapishwa akienda State House. Na mimi nimalizie hivi nikisema hivi, Babu Owino na advice for today, bride anakuanga mumoja, hakuna siku bride watakuwa wawili. I take that advice. Hii ni kwamba it's either atakuwa flower girl ama tu mtu wa kusindikiza ama atakuwa tu DJ. But advice ni kwamba bride anakuanga mmoja kajana.
Hey, jamani, distance.
Na ajabu ni kwamba UDA imeswap yote pap. Hii inaonyesha nini? Mwenye akili na afikirie na mwenye macho aone. In short, hii mambo ya one term iko online kwa ground, vitu ni two term. After by election ya jana, kuna mtu bado ako na nguvu ya kuongea hapa one term? Kuna mtu bado haamini Ruto ataenda two terms? Na hiyo ground, the same same ground imekuwa ikishangilia the same manufactured crowd yenye imekuwa ikishangilia Sifuna mtoto wetu na Babu Owino. That same ground ndio Sifuna anataka kujifanya ati anasimama na wao, anafikiria kwamba hiyo crowd itamshangilia. The same crowd yenye wako online saa hizi as we are talking wanaulizana, kwani kulikuwa na election? Tell me, mtu mwenye ajui election ilikuwa jana, huyo ni mtu mwenye ako hata anajua mahali polling station yake iko? Hapana. Ako hata na kadi ya kupiga kura? Hapana. Anikumbuka hiyo ndio crowd yenye inawachia wanaendelea kupanda morali wakifikiria on the ground wako na kura. The reality is two term iko tu online. One term iko tu online. Two term ndio iko kwa ground na watu wataki kukubali hiyo. So far mnatakana mjue hao wenye bado wanauliza kwani kulikuwa na by election jana, ndio wale watakuwa wanauliza next year wakati Ruto atakuwa akiapishwa akienda State House. Na mimi nimalizie hivi nikisema hivi, Babu Owino na advice for today, bride anakuanga mumoja, hakuna siku bride watakuwa wawili. I take that advice. Hii ni kwamba it's either atakuwa flower girl ama tu mtu wa kusindikiza ama atakuwa tu DJ. But advice ni kwamba bride anakuanga mmoja. Yeye alianza vizuri, star yake ilikuwa imeshine kubwa sana. As we are speaking, Sifuna ndiye angekuwa anaimba akisema yeye ni Babu, sio the other way round. Amechotwa hivyo na amemaliza, na anataka nafikiria arudi akijua mwanasiasa akianza ubebwa kwanza na watu wao, ndiye abebwe na watu wengine, na watu wengine wasaidie kumbeba. So asiharibu nyumbani, asiharibu watu wao. Asante sana.
Oria. Dakika ni tatu.
Uko sawa madam? Madam, uko sawa? Simama hapo.
So.